Ushajiuliza ni jinsi gani zip file zinatengenezwa? Sasa leo nimekuandalia somo la jinsi ya kutengeneza hizo zip file ambazo unaziona na kuziextract na kutumia file zile ambazo ziko ndani yake. So kitu muhimu unatakiwa kwanza kuwa na application ambayo utaitumia kwa ajili ya kutengeneza hiyo zip file. Kwa hiyo application hiyo, sisi leo tumeandaa somo na application ambayo tutaitumia ni Rar. Rar utaipata wapi? Rar utaipata Google Play Store, ambapo utakwenda Google Play Store utaandika neno Rar. Baada ya hapo utachagua application ambayo ina mfanano wa icon kama unavyoona hapo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utakwenda ndani ya hizo files ama folder ambayo ina files ambazo wewe unataka kuzi compress na kutengeneza zip file yake. Kwa mfano mimi nitaingia katika application ya files. Baada ya hapo nitaingia ndani kabisa ya simu yangu. Mfano mimi nimeingia kwenye internal storage. Sasa baadhi ya PDF files ambazo zipo nimezidownload kupitia WhatsApp. Kwa hiyo kwa simu yangu mimi WhatsApp nitaipata nitakapoingia Android. Kwa nitaingia Android, nitaingia WhatsApp media, alafu nitaingia WhatsApp document. Huku ndio nitakuta files ambazo mimi nimezidownload kupitia magrupu ya WhatsApp. Sasa nitakwenda kuchagua baadhi ya files ili kufanya sample ya kutengeneza zip file yetu. Mfano nitachagua panzi, hizi notes za panzi, labda dokumenti ya kwanza, ya pili pamoja na ya tatu. Kwa hiyo hapa baada ya kuchagua nitabonyeza hii alama ya kushare, alafu nitachagua Rar kwa sababu hiyo ndio application ambayo tunakwenda kutengenezea hiyo zip file. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza neno Rar. Sasa itakapofika hapa itaweka whatsapp.rar. Kwa nini whatsapp document.rar? Kwa sababu PDF file zangu nimezitoa katika folder hiyo. Kwa hiyo nini cha kufanya? Cha kufanya kwanza, kwa kuwa wewe unataka kutengeneza zip file, basi utachagua hapo zip kama unavyoona hapo, utachagua hiyo zip, alafu hapo juu kutabadilika, kutakuwa whatsapp document.zip. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza kurename jina lolote ambalo nataka. Mimi mfano naweza nika rename kwa kuweka a panzi, labda kwa kumalizia notes. Baada ya hapo ninaweza sasa nikaruhusu process nzima ya creation ya hiyo zip file. Kwa hiyo nitabonyeza neno okay hapa chini. Kwa hiyo baada ya hapo itafanyaje? Itatengeneza hiyo zip file. Sasa kupata hiyo zip file yako ambayo imetengenezwa, unaweza ukaingia kule kule ambapo ulichukua zile files ama zile PDF files ambazo umezitengenezea hiyo zip file yake. Kwa hiyo mfano mimi nitaingia kama kawaida Android media, nitachagua WhatsApp media document. Baada hapo nitashuka chini kwenda kutafuta jina sawa na lile zip file iliyotengeneza. Kwa hiyo naiona hapo ni a Pans Notes. Hiyo ndio zip file ambayo tumeitengeneza na inaonekana imetengenezwa muda si mrefu. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa ni zip file. Sasa moja ya faida ya zip file ni nini? Unaweza ukacompress ama ukaunganisha, I mean, ukaunganisha PDF file ama document nyingi katika file moja kisha ukamtumia mtu. Kwa hiyo yeye huko ndio ata extract ili kuona kilichokuwa ndani ya zip file. So hii ni miongoni mwa somo ambayo tumeandalia wengi wao ambao wanashindwa kuextract ama kutengeneza zip file. Kwa hiyo jinsi ya kuextract zip file, basi tumeandaa somo ambalo ni somo la awali kabla hili la kutengeneza zip file. Pia lipo somo la kuextract ama la kufanya extraction ya zip file ili kupata PDF zilizokuwa ndani yake. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuwa kwanza endapo tutaendelea kutoa masomo mbalimbali kwa faida ya wengi.